Finally, Reverend Moderator, tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. So when I was in the United States, nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo na hatakubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa. Ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next? Meru wamefika, kila mtu 10,000. Ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing. So pia tunataka watu ya Kajiado pia mtengewe siku, si ndio? Mtengewe nini? Na nyinyi muende pale, si ndio? Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina. But itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubali.